Kwa sasa hivi kinachoendelea huko Ramada Hoteli iliyoko Mbezi Beach ni wageni waalikwa kuweza kuingia katika hii show ya Cheers ya Diamond Platnumz ambayo imeandaliwa kwa mbwembwe kweli kweli. Na moja kati ya watu ambao wamefika ni Amigo, lakini pia Hadija Omar Kopa, mamake mzazi kabisa, na Zuchu huyu hapa akiwa amependeza na mikato yake mwenyewe. Huyu mama waga akosei katika swala zima la kuvaa. Angalia kwanza hiyo ming'ao ya kitaarab, sio poa. Lakini pia kuna huyu hapa mwamba huyu hapa, anaitwa DJ Kid Lux, naye pia ametokea unyama kama wote, yani unyamwezi ni mwingi sana. Huyo ni DJ, and of course hii show ina ma DJ wengi sana. Sasa sijaelewa yani kinatokea nini. Lakini pia Christian Bella huyu hapa, huyo mwamba huyu hapa anang'ara kama hivyo, and naamini kwamba atafanya jambo usiku huu, ngoja tuendelee kusubiri. Lakini pia kwa wale waliolipia milioni 7.5 wale, area yao ndo hii hapa VIP area, ambapo hapa kama ulilipa milioni 5 ama milioni 7.5 ndio utakuja ukae hapo sasa. Kwa hiyo katika haya yote wamejitahidi sana, lakini swala la dadangu hapa Amigo kutuvalia gauni ambalo ni la uyoga, halafu gauni lenyewe sasa likamkata fulani hivi, ndo kitu ambacho kinaleta mtafaruku kidogo, kwa sababu kila mtu bana ana dress code zake. Lakini kwa upande wa dada Amigo kwa leo amepuyanga vibaya sana. Hebu liangalie vizuri ile gauni lake, the way lilivyokaa, halafu angalia na yeye pia alivyo. Kuna nguo ambazo Amigo akivaa waga anapendeza sana, lakini kwa hapa leo bwana ameingia choo cha mateja kabisa, kwa sababu gauni halijamkaa vizuri. Of course akivaaga jeans na nguo za design hii hapa amevaa casual, lakini amependeza pia. Lakini pia kuna nguo kama hii hapa. Amigo waga anapendeza na nguo za hivi. Kama unataka kuvaa nguo fupi, Amigo, make sure hiyo nguo inakushika, kwa sababu ukifanya nguo ya mwamvuli na the way ulivyo, basi lazima tu itakuangusha kwa namna moja ama nyingine, kutokana na umbile ambalo unalo. Unajua watu wanashindoga kuelewa tu. Hamna mtu ambaye hapendezi na nguo, isipokuwa unatakiwa kujua ni nguo gani ambayo unatakiwa kuvaa kwa sababu ya umbo lako, unatakiwa uvaeje ili upendeze. Sasa ukishajua hiyo, basi hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikakusumbua. Lakini dada yangu Amigo bana ameshindwa kujitambua kwa siku ya leo, siku kubwa sana yani, unajua bora tangevaa hivi ndo akaenda katika usiku wa Cheers wa Diamond Platnumz. Lakini unaambiwa bana, ukipania sana shughuli basi unaweza ukatoa boko kinoma noma. Lakini pia Amigo huwa anapendeza sana katika mavazi haya ya suti. Unajua suti unaweza ukaivaa kama casual fulani hivi na bado ukadamshi vile vile, lakini leo naona ametuchagulia kituko kule Cheers, na nasubiri kuendelea kuona picha mbalimbali kutoka kwa Amigo. Unyama ni mwingi sana, akivaa hivi pia anapendeza. Sasa sijui nani aliyemshauri ashone vile. Lakini kingine ambacho ni kikubwa ni kwamba inawezekana Amigo alichagua mshono mzuri, lakini ushonaji mbovu wa fundi pia umechangia kuiharibu hii gauni. Sasa sijajua huyu fundi kama alikuwa anajifunza ama yuko serious, I don't know. Lakini yote kwa yote ni kwamba Amigo hii gauni, jamani, hata waseme gauni imekataa mpaka imekataa tena. Lakini tukijaribu kupita katika ukurasa wake Amigo, kuna nguo nyingi tofauti tofauti ambazo amezivaa na zimemtoa vizuri sana, ikiwemo ni pamoja na suti. Anajitahidi Amigo kupendeza, na kizuri ni kwamba anajuaga mwili wake wakati mwingine, hasa anapokwenda kusherehesha sherehe huko atakagi fedhea, kwa sababu anajua kabisa kwamba anaenda kukutana na watu waliopendeza sana. Kwa hiyo na yeye inamlazimu aweze kuvaa vizuri sana na kupendeza. Lakini anapokwenda katika hizi event za Wasafi, mimi ndo sijui waga anapuyangaga wapi, kwa sababu hata ukiangalia hapa bado amepuyanga vile vile. Yani sasa hapa amevaa utafikiri mwanafunzi wa high school. So tumeshamzoea sana Alia anapokuwa kwenye red carpet waga anaua sana, kuanzia mavazi, the way anazungumza na watu, lakini kwa Amigo imekaa tofauti kidogo bana. Kama vipi tunamtaka Alia arudi Wasafi. Juzi kati hapa nilisikia sauti yake katika kituo cha Wasafi, lakini ghafla naona tena imepotea, sijui nini kinaendelea. But yote kwa yote, Amigo umeua leo.